Atatembea tu, lakini atafika tu tamati, lakini hawajui siri ambayo iliyokusukuma ili ukaingia katika huduma. Yeremia hakukuwa anajua ya kwamba Mungu ako na sababu juu ya maisha yake. Mungu akamwinua Yeremia ili akaweze kukuwa nabii wa eneo lile. Nawe siku ya leo Mungu anakuinua sasa, unakuwa nabii wa Citadel, unakuwa mtumishi wa Citadel of Praise. So you should not be afraid. Usiwe na uoga, unahitaji kusimama. Ni kwa sababu wakati ambapo ulikuwa katika tumbo la mama yako, Mungu alikutambua na aliweza kukuchagua, aliweza kukutambua akakuweka katika position ili ya kusahau jina lake. May somebody say amen. May somebody shout a big amen. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo ninakutangazia ya kwamba kile kitu ambacho Mungu alikuwekea katika mabutu yako, katika kumuheshimu, ni lazima anakiibua jinsi alivyoibua katika Yeremia, akajulikana nabii yule ambaye alikuwa mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. So wakati ambapo Mungu amekuchagua usiweze kuhangaika. Wakati ambapo Mungu amekuweka anakuanga na sababu. Wengi watasema ya kwamba huyu ameweza kufika mwisho, lakini Mungu ameweza kukuweka ili ukaweze kumfanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia kwamba Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia kwamba the Lord's message come to me before I made you in your mother's womb. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni sauti ya Mungu ambayo ilikuja kwake Yeremia ya kwamba mimi nilikutambua wakati ambapo ulikuwa katika tumbo la mama yako. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia alikuwa anajiuliza maswali ya kwamba ningali kijana mdogo, sauti ya Mungu itaniita namna gani? Mungu ataweza kuniita namna gani? Lakini Yeremia hakukuwa anajua ya kwamba wakati ambapo alikuwa katika tumbo la mama yake, Mungu alikuwa amemuweka, alikuwa amempreserve kwa ajili ya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. I knew you before you were born. I choose you for a special work. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anamwambia Yeremia ya kwamba aliweza kumtambua wakati ambapo alikuwa bado hajazaliwa, alikuwa amemtenga kwa ajili ya kazi maalum ambayo alikuwa amemwekea katika maisha yako. Mungu aliweza kukutenga kwa ajili ya kazi maalum ambayo alikutengenezea. So haustahili kuogopa, haustahili kujiuliza maswali, unastahili ukasimame. Ni kwa sababu kazi ambayo Mungu aliweka ndani ya maisha yako, Mungu aliweka kibali, akaweka ukuu katika maisha yako ili ukaweze kuproclaim his word in the mighty name of Jesus. May somebody say amen. May somebody shout amen. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba I choose you to be a prophet to the nation. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliweza kumchagua Yeremia ili akaweze kuwa nabii wa mataifa mengi, ili akaweze kuwa nabii ambaye atajulikana. Na sasa hivi katika nchi yetu tumemtambua Yeremia ya kwamba Mungu aliweza kumchagua wakati Ambapo alikuwa mtoto. Leo tunajifunza ya kwamba Mungu alisema na Yeremia ya kwamba wakati ambapo ataweza kumchagua, mataifa mengi itaweza kumjua. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha yako mpendwa, ninataka nikuzungumzie ya kwamba wakati ambapo Mungu amekuchagua, wakati ambapo amekuwekea muhuri, mataifa mengi yatakutambua, watu wengi watakutambua. Neno ambalo litatoka katika kinywa chako litabariki mataifa mengi, litainua watu wengi. Mungu alikuchagua na sababu ili ukaweze kuponya watu wake, ili ukaponye mioyo ambayo Mungu aliiweka katika maisha yako. So mtumishi wa Mungu, wakati ambapo unafanya kazi ya Mungu, unahitaji kutambua ya kwamba hii ndiyo kazi ambayo Mungu aliniitia. Kuna wengi ambao walizaliwa kama wewe, wanaishi kama wewe, lakini wako katika hali mbaya, wako katika hali ambayo isiyompendeza Mungu. Wajatambua ya kwamba ni kwa nini waliweza kukuta katika ulimwengu huu. Hawajaweza kutambua ni kwa nini walichaguliwa na Mungu. Lakini wakati ambapo maarifa itashuka katika juu yako, utaweza kujitambua na utangaze neno la Mwenyezi Mungu. Pigia Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Then I said, "But Lord God, I don't know how to speak. I am only a boy." Bwana Yesu asifiwe. Angalia sasa, kuna vijisababu ambazo Yeremia alikuwa anaviondoa ya kwamba mfalme, sijui namna ya kuzungumza, sijui namna ya kunena. Akasema ya kwamba nitaanza namna gani? Yeremia hakutambua ya kwamba wakati ambapo Mungu anakupreserve, kuna maneno anakupatia, kuna nguvu ambazo anakupatia ili za kusimama mbele za watu wake, ili ya kuzungumza na watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo tunaangalia Musa, kuna wakati ambapo Mungu alihitaji kumtumia. Kuna wakati ambapo Mungu aliita Musa, lakini Musa akapeana vijisababu ya kwamba siwezi nikazungumza, lakini Mungu alikuwa anajua ya kwamba ni wewe tu ambaye nitakutumia. Akampea nduguye ambaye ni Aroni ili kumsaidia kwa ajili ya kumzungumzia wewe katika maisha yako. Wakati ambapo Mungu anakuchagua, wakati utajiuliza maswali, nitazungumzia nini? Watu wa Mungu, Mungu anaenda kwa ajili ya Roho ambaye anaenda kuzungumza kwa niaba yako. Wengi watakudharau, lakini Roho wa Mungu atazungumza kwa niaba yako. Wakati ambapo Mungu ameachilia kibali juu ya watu wake, hakuna yule ambaye anaweza kukiondoa. Wengi watasema ya kwamba hata akitoweka, kuna mmoja ambaye atakuja kwa nafasi yake. Ninataka nikwambia ya kwamba kama Mungu angeangalia hiyo, angechagua mtu mwingine wa kusimama katika nafasi ya Musa. Angeangalia hivyo, angetafuta mtu wa kusimama katika nafasi ya Yeremia, lakini alitambua ya kwamba wakati ambapo anakupreserve, there is nobody will come and cover your position. Ninataka nikwambie, you will stand in your position ya kuinua jina la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah. Verse 7 Biblia inasema ya kwamba but the Lord says to me, Bwana Yesu asifiwe. Anazungumzia sasa Jeremiah, you must go everywhere and send You must go everywhere I sent you and say everything I tell you. Bwana Yesu asifiwe. Verse 8 inasema ya kwamba don't be afraid of anyone. I am with you and I will protect you. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati ambapo Mungu alishakubaliana na Yeremia, anaambia Yeremia ya kwamba utainuka na uende na ukaseme kila jambo ambalo nitakwambia. Anaendelea kuambia Yeremia ya kwamba usiogope, usiogope mtu yoyote. Au mtumishi wa Mungu, kuna wachungaji wakubwa ambao watasimama mbele yako. Wengi watakwambia ya kwamba umri wako ungali mdogo. Ninataka nikwambie, kuja tukaweze kuendelea na wewe, lakini ninataka nikwambie, Mungu anaweka haya maneno katika maisha yako. You should not afraid. Usiogope tena, simama na ukapige injili ya Bwana. Wengi watasema ya kwamba wewe umejisimamisha, umeweza kujichagua, lakini the call of God is different kama ile ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe.